Naam, HotBiz Media, siku nyingine tena mapema mno tunazungumza na wanamichezo na pamoja na watu mbalimbali wadau wa michezo, na tupo na mzee wa Maokoto, mzee wa Yanga kabisa, taswira ya Yanga. Tunazungumza naye masuala mawili matatu hasa kuelekea kimataifa. Mzee wa Maokoto, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari ya asubuhi.
Alhamdulillah.
Naona upo sehemu classic sana na ndio sehemu zako za kutulia hizi.
Naam.
Jana mzee wa Maokoto tumesikia tambo mbalimbali za baadhi ya mashabiki, lakini pia wasemaji wote wawili wakiwa wanatoa ratiba kuelekea kimataifa. Lakini kilichokuwa kikubwa zaidi ni msemaji wa Simba Sport Club baada ya kuzungumzia kuhusiana na viingilio kuwa bure, mashabiki wa Simba Sport Club walijitokeza kukataa hilo swala la bure. Swala la bure wamelikataa katukatu, wakisema kuwa sisi hatuwezi kufanana na upande wa pili, sisi tumezoea kulipia, sisi ni matajiri. Hilo unalizungumziaje wewe kama mjibuji wa kitu kama hiko? Unaongelea nini hapo?
Nisingependa kuongelea kwa upande wa pili kwa sababu unajua bwana, katika michezo kuna kila aina ya propaganda, sawa? Unaweza kukuta wale walioenda pale alafu Ahmed Ally akawauliza akajambisha kwamba anataka waingie bure, alafu akawa anapinga. Ni watu tu waliowapanga kwamba nitakuja nikiongea hivi nyie mkatae katika hali ya kutrendi na nini. Lakini
Inawezekana ikawa hivyo kweli kwamba amewapanga na ndio maana viingilio labda vikatajwa pale pale.
sasa mimi kwa ajili gani nakwambia hivyo? Sawa? Hivi ninavyokuambia hapa sasa hivi hapa nipo na ndugu yangu Kisugu hapa. Ananiambia kwa kweli nimeumia mimi pale. Unakataje neema hiyo ya kwenda kuingia uwanjani kulipiwa? Kuna mtu asiyependa nani taafifu kama hizo? Kwa sababu kama swala la kujitolea
Kisugu kasema, na Kisugu jana hatujamuona kwenye ile press.
niko nayo, nataka nimuite hapa sasa hivi.
Kwa hiyo leo hii kakwambia, kakupa hiyo siri kwamba yeye alipendelea zaidi akubali na hiyo taarifa.
Na kwamba ameumizwa sana na swala lile. Alafu unajikuta wao wanaongea pale kwamba bwana sisi hatupendi, tunataka kulipiwa na nini, wanazunguka nyuma, alafu mtu anakupigia simu. Bwana fanyia mpango wa kiingilio bwana. Sasa kuna haja gani ya kwenda mtu unajinani?
Kwa hiyo kumbe baadhi ya mashabiki wa Simba simu zinaita sana kwako kwamba wanakupigia sana simu kwamba bwana tulipie na familia.
Ni ndugu zetu, hilo haitakiwi, unajua haitakiwi kutaja nani yeye. Ni ndugu, sisi ni kitu kimoja na ni mambo ya kawaida tu. Leo mimi ninacho, fulani hana, kusaidiana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo katika masuala ya kusaidiana hayo tunasaidiana sana tu.
Lakini swala la okay,
Hata mimi natokea kama hivi na safari ya Zanzibar, naweza kuwa nimekwama nauli ya kuendea huko, nikampigia mzee saluti, najua umefanya fanya kazi hapo, hebu tupa hata 20 hapo niongezee tiketi ya kwenda Zanzibar.
fanya jambo
Ni vitu vya kawaida tu.
kwa hiyo
Isipokuwa wale kwamba oh, sisi tumekataa, hatupendi kuingizwa bure na nini, yale maneno tu kama kwenye kanga yapo yasikushtue.
maneno, lakini
Tunachoangalia ni nini tunaenda kukifanya. Sijui umeelewa. Tunachoangalia nini tunaenda kukifanya Jumamosi hiyo. Na bahati nzuri tunatangulia sisi alafu wanafuata wao. Tunataka tuone nani ataanza kulitia taifa aibu. Sisi tumewekwa na Waarabu wale watatu. Kwanza nakuibia siri tu. Tumewekwa grupu ambalo ndio linasemekana grupu la kifo, grupu la mabingwa, grupu linaloongoza kwa kila kitu. Na bahati nzuri katika grupu lile sisi Da Young African ndio timu inayoongoza kwa thamani katika vilabu, ubora wa vilabu tunaongoza, sawa, wakifuatia Al Ahly, alafu Arabati na JS Kabylie. Na napenda tukuibie siri tu kwamba hata matokeo yatakuwa hivyo hivyo. Tunategemea sisi ndio tutaenda kuongoza kundi lile.
kabisa mzee wa
Nakwambia yani hiyo kwa uhakika kabisa. Kwani mbali si Jumamosi tu. Jumamosi utajionea pale tutapoanza kuchukua pointi zetu tatu za kwanza, na watajichagua wale Waarabu nani akubali kwenda na sisi akiwa namba 2. Kama ulikuwa unategemea kwamba Yanga tunaenda kuwakilisha, basi umekosea njia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Malengo yetu sisi kwa mwaka huu ilikuwa ni kufika makundi, na makundi tumeshafika. Hatuna deni tena sisi na uongozi, hatuna deni la klabu. Kwa hivyo sasa hivi dhamira yetu tunataka tufike fainali, na ikiwezekana kwa mara ya kwanza tulete CAF Champions League barani Afrika, tulilete Tanzania.
na hilo linawezekana.
Na hilo linawezekana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Grupu ambalo litatoa bingwa ndio hili tumekutana sisi mwanzoni hapa. Sasa hivi yani ile grupu gumu, grupu la mabingwa ndio sisi tumekutana.
Wanasema la kifo, watu wanasema hilo la kifo hilo.
Grupu la kifo. Alafu imekuwa bahati nzuri.
Yanga wameakanyaga.
Yaani watu hawaelewi, wanashindwa kuwa na mahesabu. Mimi nakupa hesabu sawa. Imekuwa bahati nzuri sana tumekutana mwanzoni. Unakutana na timu kama Al Ahly katika hatua za group stage, ambaye anaona ni vitu vya kawaida kwake kushiriki. Hawezi akaweka nguvu nyingi hapa, hawezi akatumia energy kubwa kwa sababu anajua atapita tu. Umenielewa? Sasa hawa tunakuja kumalizana naye mwanzoni hapa hapa. Baada ya hapa sisi tutakutana finali tu. Sasa huko finali kila mtu ataangalia mipito yake.
Kwa tuamini safari hii finali tena Young Africa wanaingia na kwenda kutuletea kikombe.
Haina shaka na kuomba kariri maneno yangu, tunza video hii. Kwa mara ya kwanza sisi Young African, timu ambayo itakuja kuwa ya kwanza kuleta kombe la African CAF Champions barani Afrika Tanzania, itakuwa ni Young African, na mwaka wenyewe nauona ndo huu, ndoto zinaenda kutimia. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Una kila sababu ya kufanya hivyo.
Tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Tuna timu nzuri, professional player, timu iko vizuri, timu inaeleweka, na yule alikuwa anadhani tu labda Yanga ametetereka au nini, hajui mpira na alikuwa hajui nini anachofanya. Na kwa kuthibitisha maneno yangu haya, naomba Jumamosi, Mungu akisaidia, kama hautabahatika kuja Zanzibar, basi saa 9:30 sogea kwenye TV yako uangalie pale, utajiuliza ndio Yanga hii. Na bahati nzuri tumefanya la maana, tumewakimbia wachawi, tumewaachia uwanja wao, kwa sababu wenzetu wamezoea sana fukia fukia mitunguri, choma nani, mavitu ya ajabu ajabu, mpaka mtu unashindwa kuona mbele, sijui umeelewa. Lakini tumekwenda kule kwa wacha Mungu, tumeenda kwa wastaarabu wenye ustaarabu wao.
Na ilibidi mechi iwe siku moja, lakini mahasimu wenu wamesema wao wameomba iwe siku ya pili kwa sababu siku ya kwanza sio ya baraka. Ile siku ya Jumamosi sio siku ya baraka, ni siku ya aibu.
Si unaona sasa?
Sijui hii kauli inamaanisha nini?
Umeamini kile nilichokwambia? Wachawi.
Haina baraka, neno baraka kidogo.
Wachawi siku zote za Mwenyezi Mungu ni bora. Sawa? Siku zote za Mwenyezi Mungu ni bora. Na ukianza kubagua siku, wewe tayari unaonyesha una udhaifu. Sasa tusiongee mengi sana, tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama hiyo Jumamosi ili twende tukaonyeshane.